Naitwa Fikiri Abel Kalobelo, mtaalamu wa kilimo kutoka katika kampuni ya Corteva AgriScience Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu tulizonazo ambazo ni mbegu za mahindi kutoka Pannar na Pioneer, lakini pia na viuatilifu. Kwa kifupi, sisi kama kampuni ya Corteva AgriScience tunajishughulisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa mbegu za mahindi ambazo ni mbegu za Pannar na Pioneer kama nilivyotangulia kueleza hapo awali. Na kwa upande wa Pannar tuna mbegu mbalimbali za ukanda wa chini, ukanda wa kati na ukanda wa juu. Vivyo hivyo hata kwa upande wa Pioneer tuna mbegu za ukanda wa chini, kati na wa juu. Na labda tu kwa kwanza kuelezea kwenye swala la viuatilifu, amini swala la upande wa Pannar wa mbegu za mahindi. Kwa kwanza kabisa tuna Pannar 3M05 ambayo ni mbegu ya muda mfupi kabisa inayokomaa kwa siku 75 mpaka 80, na hii ina uwezo wa kukomaa, wa kutoa magunia wastani wa 25 mpaka gunia 30 kwa ekari pale mkulima anapozingatia zile kanuni bora za kilimo. Na mbegu hii ni nzuri maana inakoboleka, inavumilia magonjwa, lakini pia haishambuliwi na wadudu kirahisi. Kwa ukanda wa kati tuna Pannar 15 ambayo inafanya vizuri sana. Hii ni mbegu ambayo ina uwezo wa kutoa wastani wa magunia 35 mpaka 40 kwa ekari na inafanya vizuri sana kwenye ukanda huo, maana haishambuliwi na wadudu kirahisi. Pia inavumilia magonjwa ya majani kama GLS, NLB na magonjwa mengine, lakini pia inakoboleka na muhindi wake pia unachomeka, maana siku hizi kuna soko la mahindi mabichi. Kwa ukanda wa juu tuna Pannar 691. Hii inakomaa kwa muda mrefu, inakomaa kwa siku 140 mpaka 160. Na hii ina uwezo wa kutoa magunia 35 mpaka 40 kwa ekari, na hii haiozi. Kuna huu ugonjwa wa Fusarium ear rot pamoja na Diplodia au kuoza kwa suke, hiyo huwa haiozi, maana inafunga vizuri, lakini pia inakomaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo maana yake kwamba unapoipanda mvua zinapokuja kukata na yenyewe ndio inakuta sasa ndio inafanyaje, ndio inakomaa. Kwa upande wa Pioneer tuna mbegu ya muda mfupi ambayo ni Pioneer 3253 inayokomaa kwa siku 90 mpaka 100, na hii ina uwezo wa kutoa magunia 35 mpaka 40 kwa ekari pale mkulima anapokuwa amezingatia kanuni bora za kilimo, na inafanya vizuri sana. Tuna 30G19 na yenyewe ni mbegu ya Pioneer inayofanya vizuri katika ukanda wa kati, imefanya vizuri sana, inafunga mpaka juu, lakini na yenyewe ina wastani wa kutoa magunia 35 mpaka 40 kwa ekari. Tuna Pioneer 38 12 W kama unavyoiona hapo, inafanya vizuri sana na yenyewe ni multipurpose. Unaweza ukaipanda ukanda wa kati ikafanya vizuri, lakini mpaka ukanda wa juu inafanya vizuri sana kwenye maeneo yenye mvua nyingi. Kwa hiyo ni mbegu ambayo pia inafanya vizuri sana na tunawashauri wakulima waje wajionee juu ya hizi bidhaa zetu kwa ajili ya kuelewa kwamba jinsi performance zake zinavyofanya vizuri. Lakini pia tunajishughulisha na uuzaji wa viuatilifu. Tuna viuatilifu mbalimbali, kwa mfano tuna kiuagugu cha Sure Start ambayo ni special kwa ajili ya mahindi, na tuna kiuagugu Top Shot kwa ajili ya mpunga, lakini pia tuna Radiant pamoja na Closer kwa ajili ya ni kiwadudu kwa ajili ya kudhibiti wale viwavijeshi vamizi ambao wanasumbua katika mahindi yetu na wakulima wetu kwa ujumla. Sisi kama Corteva tumejizatiti kwa ajili ya kuwahudumia wakulima wote watakaobahatika kuja kututembelea kwa ajili ya kuwaonesha juu ya teknolojia tulionayo, teknolojia ya mbegu pamoja na teknolojia ya viuatilifu, namna ya kupanda, namna ya kuzitumia teknolojia hizi kwa ujumla na kuzitumia ili mwisho wa siku sasa zilete ile impact ambazo wanazitarajia. Na pia kwa wakulima ambao labda hawajabahatika kabisa kulima mbegu zetu, tuna fun pack au sample ambazo tunawapatia kwa ajili ya kwenda kujaribishia, kwa sababu tunaamini kwamba mtu huamini sana katika kuona. Kwa hiyo tunawapatia bure kabisa. Lakini pia katika banda letu hili tuko wengi mabwana shamba kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote watakaobahatika kuja hapa.
Kwa ajili ya kuelezea taratibu tunasema kwamba tekniko mbalimbali za kilimo, ili mwisho wa siku sasa waondokane kwenye kilimo cha mazoea waende kwenye kilimo biashara. Sisi kama Corteva AgriScience tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kurejesha maonyesho ya Nane Nane, maana ni jukwaa pekee ambalo linamwezesha mkulima kuja kujionea teknolojia mbalimbali ambazo zinamwezesha sasa mwisho wa siku kuondokana kwenye kilimo cha mazoea kwenda kwenye kilimo biashara. Lakini pia kama unavyojua kwamba tafiti mbalimbali zinaendelea. Kwa hiyo kwamba kupitia Nane Nane ni sehemu ambayo inamwezesha mkulima kujionea tafiti mpya ambazo zimevumbuliwa, na mwisho wa siku sasa inakuwa ni kama sehemu ya kuziadopt na kwenda kuzitumia na kujiletea mafanikio makubwa au tija kubwa kupitia hizo teknolojia mbalimbali ambazo ziko innovated. Napenda tu kuwakaribisha wakulima wote walioko sehemu mbalimbali waweze kufika katika maonyesho yetu hapa na Arusha Nane Nane kwa ajili ya kujionea teknolojia mbalimbali. Maana sasa kama unakumbuka mwaka jana hatujafanya, kwa hiyo mwaka mmoja kupita ni karibia miaka 2 naweza nikasema, kwa sababu maonyesho ya mwisho yalikuwa 2020. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kuhudhuria katika maonyesho haya ili waweze kujionea teknolojia mbalimbali ambayo tumezamiria kwa ajili ya kuwaonesha na kuwaelimisha. Lakini pia tunawasihi kabisa kwamba waweze tunapatikana pia hata nje ya maonyesho hapa, waweze kutembelea ofisi zetu ambazo ziko Unga Limited, Sido Road. Utaona kabisa bango kubwa limeandikwa Corteva kwa ajili ya kwenda kuja kupata ushauri mbalimbali na kupata hizi teknolojia ambazo tunajishughulisha nazo. Labda tu pia kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0789 18 91 03. Narudia 0789 18 91 03. Asante sana.